Hello, habari. Karibu sana katika website yetu mpya ambayo itazungumzia mambo mbalimbali kuhusu crypto na mambo ya blockchain. Kwa hiyo hapa tutaelekeza mambo muhimu ambayo yaliyokuwepo katika website yetu ili aweze kukupa urahisi wa kuweza kudadavua na kufanya mambo mbalimbali ndani ya website yetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza utatumiwa linki ya kuweza kuingia moja kwa moja kwenye website yetu. Okay, linki kama unavyoona hapa chini, hii hapa imeandikwa http cryptoislandpro.co.tz. Kwa hiyo utabonyeza link yako ama utaingia katika web yoyote ama Chrome ama chochote, utabonyeza kwenye Chrome. Kwa hiyo direct utapelekwa kwenye homepage. Na kuna wakati mwingine network inasumbua, basi itakaa kama alama ya X hapa, ila network ikiwa nzuri basi inakaa vistari vitatu ama mistari mitatu iliyolala. Kwa hiyo hii ni homepage yetu. Kwa hiyo ukibonyeza hapa, either imekaa mistari mitatu au haijakaa, inafanya kazi vizuri tu. Okay, kwa hiyo ukibonyeza hapa inakuletea menu. Menu, na nitaanza na nitaelekeza kwa ufupi kuhusiana na menu hii, kila kipengele kimojawapo na namna yake kinavyofanya kazi. Tuanze ya kwanza, home. Ukibonyeza home page hapa ndo umeona hapa tayari vistari vitatu vimeshakaa vyenye kulala. Unaletewa hii inaitwa video hii ya kwanza kabisa hapa. Ukitaka unaweza ukaisikiliza ama unaweza usisikilize ukaachana nayo. Ukitaka kuachana nayo basi unabonyeza alama ya X hapa pembeni, alafu hii ndio home page yako. Okay, kwa hiyo utaangalia hapo utaangalia kilichokuwepo, mambo mbalimbali, tovuti na mafunzo timilifu kutoka kwa walimu mahiri na waaminifu. Unaweza ukapeleka huku pembeni kwa kuangalia event na matukio, habari mpya zilizokuwepo duniani, kozi zetu. Unaweza ukaingia hapa hapa kwa kupitia short tu ukasoma hapo, ama ukibonyeza hapa soma zaidi, basi unapelekwa katika habari zaidi. Bofa hapa kuangalia kozi zetu, unaweza ukabonyeza, na hizi hapa ni short link za mambo mbalimbali, taarifa na vitu mbalimbali. Okay? Yes, kwa hiyo hii ni homepage ambayo imeconclude mambo mengi ambayo yapo. Kuna kivideo hichi hapa unaweza ukabonyeza ukaangalia, ama unaweza ukaacha ukaendelea na mambo yako mengine. Okay? Yeah, kwa hiyo iko hivyo, hakikisha unaipitia vizuri. Na hapa kuna all 0x protocol address. Hii ni address ambayo kama mtu anataka kufanya donation, kudonate katika website ama kuchangia katika mambo ya crypto, kuboost, unaweza ukachangia kwa kutumia barcode ama QR code hii hapa. Kwa hiyo hii QR code hii inatumia hizi assets nyingi. Unaweza ukatumia QR code hii kwa kutuma USDT BEP20 ama BNB, Matic, BSW, Cake, Sushi, Dodo, FTM. Hizo ni crypto. Unaweza ukatutumia kwa kuchangia kwa kutumia barcode hii. Kwa barcode moja unatuma hizi hapa zote. Okay, hiyo ndio tunaita 0x protocol address, right? Yes, kwa mambo mengine mbalimbali yako hapa. Sasa tuingie katika sehemu nyingine. Unaingia katika vistari vitatu, unabonyeza platform yetu, lakini kwa bahati mbaya hapa ukibonyeza platform yetu hapa hapabonyezeki. Hapabonyezeki mpaka uje ubonyeze kwenye plus hapa, kwa sababu panatakiwa pafunguke chini. Kuna mambo ambayo matatu yanayohusu platform yetu. Kwa hiyo unabonyeza hapa kwenye plus ndio inafunguka chini, lakini ukisema ubonyeze hapa hapa hapabonyezeki. Okay? Yeah, kwa hiyo unabonyeza kwenye plus alafu unabonyeza kuhusu platform yetu, basi utafahamishwa mambo mbalimbali ambayo yanayohusu platform yetu ama yanayohusu na sisi. Okay? Yeah, utasoma hapo kuhusiana na sisi, utasoma habari zetu, utasoma dira ama maono yetu, dhamira, kwa nini ufanye crypto, na utaangalia hapa uongozi wetu, huyo ndo CEO ama mkurugenzi wetu. Hapo ni assistance director ama managing, pamoja na huyu administrator wetu, huyu ni manager na vitu vingine. Kwa hiyo utasoma hapa habari zetu mbalimbali kupitia katika platform yetu, sehemu inayoandikwa kuhusu platform. Kwenye gallery unaweza ukaangalia picha mbalimbali ambazo tumeziposti. Matangazo na matukio, hapa ni matangazo mbalimbali ambayo tunatoa kwa wanafunzi wetu, ama ni habari ambazo zinazohusu Kutoka katika taasisi yetu ya Crypto Island Pro. Tunatoa habari zetu hapa, matukio ama event tunazozifanya ama matangazo yetu kwa wanafunzi wetu tunaposti hapa. Okay, kwa ukibonyeza hapo matangazo na matukio basi utaona hapo habari ambazo tumezituma ambazo zinatoka kwetu. Mfano taarifa mpya kuhusu darasa jipya. Hapa kuna semina kuhusu mapinduzi ya nne ya viwanda, blockchain na ajira za mitandaoni. Kuna semina hii tutaifanya tarehe 28 na atakuwepo wageni tu wengi. Okay, alafu pia kuna hii taarifa nyingine, special exam for beginner, kuna mtihani kwa wale wanafunzi wetu wa awali na tunafanya tarehe kama unaona hapo tarehe 7. Okay? Kwa hiyo taarifa zetu huwa tunazitoa hapa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa Crypto Island Pro, basi taarifa zako ama kuhusu taasisi utazipata katika matangazo na matukio. Okay? Yes. Then baadaye kingine ni kozi zetu. Kozi zetu hapa ukibonyeza hapo utaona kozi zetu zote. Kuna kozi ya trading course for beginner, kuna for advanced, kuna NFT, kuna metaverse, kuna mambo ya DeFi. Lakini mpaka sasa hivi tumesha launch kozi moja tu ambayo iko full course. Utachangia badala ya kulipia 500,000, sasa hivi kuna ofa utalipa 250,000 tu. Kwa hiyo kama utaiwahi basi itakuwa imependeza. Kama utaikosa kwa sasa hivi, baadaye utakuja kulipia 500,000 kama wanavyolipia watu wengine. Okay, kwa hiyo tutakuja kufahamisha baadaye unawezaje kuchukua hii kozi katika video nyingine. Video hii tuelekeze tu hapa katika menu bar. Unawezaje kuchukua hii kozi na kulipa kwake, unalipa kwa njia gani? Nitakuja kutufundisha katika video nyingine. Okay? Yeah, then baada hapo kuna kipengele kimeandikwa ingia darasani. Kama wewe ni mwanafunzi basi ukibonyeza hapo utaweka username yako ama email pamoja na password yako, halafu uta login, utapelekwa darasani moja kwa moja. Lakini kama wewe sio mwanafunzi basi utabonyeza hapa kwa ajili ya kujisajili na utaona taratibu zote za kujisajili ama kununua kozi zitafuata baada ya kubonyeza hapa. Okay? Yeah. Na kipengele kingine ni crypto market. Ni masoko. Unaweza ukaangalia masoko ya hizi asset za kidigitali ama pesa za kidigitali, asset zake ama masoko yake yanasoma vipi. Kwa mfano kama Bitcoin sasa hivi inasoma dola 22,921, ipo down, kuna mshale huu mwekundu kuelekea chini, manake imeshuka kwa asilimia negative 2.77. Na kama unavyoona market cap yake ni yapo volume pamoja na total supply yake ni milioni 19 BTC. Yes. Kwa hiyo iko hivyo, na utaangalia hapa, haina haja kwenda sehemu nyingine. Katika website yetu pia unaweza ukaziona market ambazo ziko live kabisa. Okay? Yes, sehemu nyingine utaangalia hapa kuna habari. Hapa ni habari mbalimbali zinazohusu cryptocurrency au zinazohusu mambo ya blockchain zinazotokea duniani. Kwa ukibonyeza hapo, kwa mfano kama utaona hapa kuna habari hii, governor wa BOT amezungumza kitu gani kuhusu crypto, Mama Samia amezungumza kitu gani kuhusu blockchain na habari nyingine nyingi tu utaziona hapa. Kwa hiyo kama kuna habari ambayo iko ndani ya nchi yetu inahusiana na mambo ya crypto ama iko nje ya nchi, ni habari nzuri ama mbaya, tunaziposti hapa kwa ajili ya kupeana hamasa ama kwa ajili ya kupeana mambo yanayotokea duniani kuhusiana na mambo ya blockchain na cryptocurrency. Kwa hiyo hapa ni habari zinazotoka sehemu zote, lakini pia kuna habari ambazo zinazotoka katika taasisi yetu tu. Hizi ni matangazo yanatoka hapa, okay? Ya, iko hivyo. Lakini pia kuna maswali kama una swali kwa hiyo yapo maswali ambayo tayari yameshaulizwa mara kwa mara, tumeweka notice. Kwa hiyo unaweza ukaingia huku ukaangalia. Kwa mfano kama huyu swali hili ni yapi masharti ya kujiunga na mafunzo ya cryptocurrency, tayari limeshaulizwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapa ukaangalia majibu yake, au mafunzo huwa yanachukua muda gani kumaliza. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza plus hapa ukaona jibu lake. Na wewe ukawa tayari pengine swali lako unalotaka kuuliza huku lipo na tayari majibu yake yapo pia. Ada ya mafunzo kiasi gani? Je, naweza kulipia ada nusu nusu? Je, naweza kutrade? Makao makuu ya ofisi yako wapi? Je, naweza kutrade na kutengeza faida baada ya kumaliza mafunzo? Kwa hiyo utaangalia hapa maswala ambayo wameulizwa mara kwa mara, na wewe pengine unaweza ukawa nayo maswala kama hayo. Okay, yes.
Lakini pia mawasiliano, kama unataka kuwasiliana na sisi makao makuu yetu yako Zanzibar, unaweza ukatutumia message hapa kwa kuandika jina lako la kwanza, jina lako la mwisho, email yako, alafu ukatutumia message, ama ukawasiliana na sisi moja kwa moja kwa kupitia namba hizi. Kuna hizi za WhatsApp, hizi za kawaida, ama ukawasiliana nasi kupitia email, ama ukatupigia simu, ama ukaja ofisini kwetu moja kwa moja. Ofisi yetu iko au makao makuu yetu yako hapa Mwanakwerekwe, nyuma ya mahakama ya wilaya, kama hapa location inavyoonekana. Yes. Asante sana. Natumai tumeelewa vizuri sana katika video hii. Katika video inayofuata tutakuja kuangalia kwa namna gani unaweza kununua kozi na wewe ukawa mnufaika mzuri tu na haya mambo ambayo yaliokuwepo hapa katika hii website yetu. Asante sana, see you katika next video.